Kuna kitu ambacho leo kina trend pale, ambaye ni waziri wa usalama wa ndani Kipchumba, huyo huyo.
Kipchumba Murkomen.
Sasa amependekeza pale, amesemaje?
Amesemaje?
Yoyote ambaye ni mtumishi wa umma
anafanya kazi katika sekta ya umma,
katika sekta ya umma, haufai kulalamika ukaanza kusema aya ao sijui atupelekwe hivi, unakashifu serikali.
Yaani hufai kufanyaje?
Haifai. Haufai kukashifu serikali Ama kulalamika uanze kusema ah, imebana, ai serikali ah ah.
Haufai kulalamika. Kama unafanya katika ofisi za umma, hufai kulalamika.
Ofisi ya umma. Kabisa. Yaani kama unafanya
Kama serikali inakukanyaga, hufai kulalamika.
Unanyamaza kabisa. Sasa hii kanikumbusha kule nyuma nyuma. Unajua tukiwa wadogo, tukiwa utotoni, ulikuwa unachapwa na mamii na unalia na unaambia nisisikie hiyo sauti.
Ukiwa utotoni pale.
Nisisikie.
Yaani anakutandika.
Unatandikwa, Viboko vinaendelea na unaambiwa nisisikie Umelia.
Unachapwa vizuri. Nisikie sauti. Nisikie ukifanya
Nayo machozi sitaki kuyaona. Sasa unalia kindani ndani, Sarah J.
Sasa hivyo ndio Murkomen anafanya. Murkomen anafanyia watu wa umma hivyo.
Sasa hiyo ni serikali imesema hakuna kukashifu.
Hakuna kusema oh, serikali imetukalia. Hakuna kusema eti oh, SHA haifanyi kazi.
Hata kama kiatu kimebana sana. Hakuna kusema eti ai kimebana sana. Eti ai.
Imefinyilia sana. Unaumia tu chini ya maji.
Unalia ndani ndani.
Alafu utulie.
Lia ndani ndani.
Lakini sisi tumeruhusiwa.
Sasa hii kanikumbusha ule msemo wenye watu wanasema watu wakubwa hawafai kulia mbele ya watoto. So hata kama imekubana sana, we ni mami ni nini?